Papa Francis wa Kanisa Katoliki amesisitiza uwepo wa amani katika mataifa yanayoshuhudia vita, haswa katika mataifa ya Ghuba na nchi za Urusi na Ukraine. Papa ametoa ujumbe huo wakati akiongoza maelfu ya waumini katika kuadhimisha Krismasi maeneo ya Vatican.
Dà senso all'esistenza.
Papa Mtakatifu ametaja vita hivyo haswa baina ya Urusi na Ukraine kama vita vya tatu vya ulimwengu, huku akiomba mazungumzo na uaminifu kati ya nchi zinazozozana na maridhiano katika nchi ya Myanmar na nchi ya Iran.
Innocente, riconosciamo
Acheni pia tuone nyuso za ndugu na dada zetu wa Ukraine wanaosherehekea Krismasi hii katika giza na baridi, mbali na nyumba zao kutokana na uharibifu uliosababishwa na miezi 10 ya vita. Tunajua kwamba kila vita husababisha njaa na kutumia chakula kama silaha. Tukianza na wale wanaoshikilia majukumu ya kisiasa, tujitoe kufanya chakula kuwa chombo pekee cha amani.
a causa della
Zaidi, Papa ameomba mashirika ya kimataifa kusaidia wakimbizi wa ndani katika maeneo ya vita. Wakati huo huo, spika wa bunge la taifa Moses Wetangula ametuma ujumbe wa heri njema za Krismasi kwa Wakenya. Wetangula alikuwa akizungumza wakati wa ibada katika kanisa Katoliki kaunti ya Bungoma.
On Christian love, on Christian belief in minding others.
Wetangula amewataka Wakenya kuiombea serikali ya Kenya Kwanza kufanikisha ahadi ilizotoa katika kampeni zake.
Tunakuwa hapa tukiombea nchi yetu. Serikali mpya imeingia kwa miezi 3 iliyopita na imeingia nchi ikiwa na changamoto kubwa: ukosefu wa ajira, pesa imepunguka kwa nchi, ukulima imekuwa na gharama ya juu na mambo mengi ambayo wananchi tunajua, lakini kwa maombi kwa Mwenyezi Mungu,
Aidha, spika huyo ameahidi kushuka kwa gharama ya mbolea hadi shilingi 3,000 mwaka ujao.
serikali mpya itapambana na hizi changamoto zote kuhakikisha vile Rais amesema, msimu ujao mbolea itateremshwa kutoka shilingi 6,000 mpaka ifike chini ya 3,000.
Bentura Kwamboka, Runinga K24, Nairobi.